Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazoendelea kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na uamuzi ambao gavana wa kaunti ya Turkana ameweza kuchukua dhidi ya chama chake cha hapo awali, chama cha ODM kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na chama hiki ndicho chama ambacho kiliweza kumsaidia gavana huyu wa kaunti ya Turkana kuwa gavana wa Turkana, ila imeweza kubainika kwamba gavana huyu ameweza kutoka chama cha Orange Democratic Movement huku akijiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Turkana Mheshimiwa Jeremiah Lomorukai ameweza kubaini kwamba ataweza kujiunga na chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kinyume na jinsi ambavyo aliweza kuhudumu chini ya uongozi wa mrengo Azimio la Umoja, hasa chama cha Orange Democratic Movement, jambo ambalo limeweza kuonwa sawia na kile ambacho kiliweza kufanyika na baadhi ya viongozi wengine wakuu kusaliti chama cha Orange Democratic Movement na kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii imeweza kubainika kwamba huenda ikaweza kumathiri katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na gavana huyo wa kaunti ya Turkana kutoka katika chama cha ODM na kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto?